Inamkabili aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i, akisema kwamba ushahidi uliowasilishwa kwake na idara ya ujasusi DCI haujatosheleza. Matiang'i alikuwa amefunguliwa ama alikuwa amependekezewa mashtaka mawili dhidi yake, lakini miongoni mwa mashtaka hayo ambayo yamewasilishwa kwa DPP amesema hakuna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo kesi hiyo ameamrisha iweze kufungwa na iweze kutupiliwa mbali. Hayo ndiyo mapendekezo ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, ambayo ni taarifa imefika sasa hivi katika vyombo vya habari. Tutapata taarifa hiyo kwenye mwendo wa saa 7 kwenye taarifa zetu za Kiingereza. Kama njia moja ya kukabiliana na visa vya mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana na hasa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kaunti ya Kwale, shughuli ya kutoa hamasisho tayari imeanza ili kuzima uovu huo na kuokoa maisha ya vijana kaunti hiyo. Mwakilishi wa kike kaunti ya Kwale Fatuma Masito amesema zoezi hilo litaendelezwa kote Kwale ili kuhakikisha mtoto wa kike anaendeleza masomo yake bila kikwazo chochote.
Certificate, craft certificate, artisan certificate. Kuna zile letter ya kuonyesha wewe ni mwanafunzi.
Guest speaker and the chief guest Mwesh, you find results zimetoka.
Nimejifunza kuwa elimu inapatikana, ni sisi wanafunzi tunapaswa tu tujitume, kwa sababu serikali imeweka mikakati tofauti kupitia vitengo tofauti ili tuweze kuwa shuleni. Kwa mfano tunaweza pata karo. Kwa hiyo ni sisi wanafunzi tuweze kuwa tunajituma kuwa pale shuleni, tufanye ile ambayo tunapaswa kuwa tunafanya kielimu, tuweke elimu mbele, kwa kuwa serikali imetupa yote ambayo tunahitaji kwa shuleni kama karo.
Kiwango cha elimu hapa Kwale bado kiko chini, lakini tuna matumaini kukiwa na programs kama hizi madam ameanza, watoto wetu watakuwa motivated kufocus on their studies na tutaweza kuona matokeo yakiwa bora zaidi.
Mama County breaks the barriers in Kwale. Kwale County ni kaunti ambayo imeathirika pakubwa na mambo ya mimba za mapema na ndoa za mapema pia na mambo ya madawa ya kulevya. Nimeamua kutembea safari hii katika mashule yaliyoko ndani ya Kwale County. Leo hii takriban hapa tuko na kama shule 10 ambazo tumezikutanisha mahali pamoja kuwazungumzia masuala ya mambo ya gender based violence. Kwa hivyo nina mpango pia wa kuzungumza na wazazi, niwafanyie training za mambo ya biashara, wakuwe empowered, na katika ofisi yangu pia niko na pesa za biashara na za makundi ambazo zitaweza baada ya training, wakitoka training wazazi wawezeshwe kuweza kujitegemea wenyewe na kuweza kuwalea watoto wao, kwa sababu haya yote unayoyaona yanatokana na umaskini.